Kaka kwanza, ni kweli unajua, mimi kule kwenye ule mradi ulionipa kazi ya kusimamia, nimeona kuna mapungufu mengi mengi tu ambayo yanahitajia sasa niwe na pesa fulani ambayo ya ziada mfukoni. Ni kweli kwamba umeelekeza malipo yote yafanyike kwa check na kila kitu kitakachowezekana kipitie ofisini kwanza kwa ajili ya kuleta risiti za mashine na vitu vingine, yaani manunuzi na kila kitu ambacho kinajitokeza cha dharura. Lakini nimeona kuna mambo mengi mengi tu pale ambayo yanahitajia niwe na pesa taslimu kwa ajili ya kuyatatua. Nikaona kwamba bora sasa ni kujulishe hili baada ya kuwa nimepata shida ya matatizo ya simu yangu, ikabidi sasa nikufuate moja kwa moja nyumbani, lakini sikubahatika kukukuta. Kaka, shida yangu ilikuwa ni hiyo tu, hamna shida nyingine.
Nimekuelewa. Kwa hiyo wewe uliona kuna haja ya kuhitajia kuwa na pesa taslimu, yani cash, kwenye mifuko yako. Sasa kama makubaliano tuliyaweka hapo ofisini, kama mikataba ya kazi tuliyaweka hapo ofisini, kila kitu. Sasa nahitaji na mimi nikuulize, kwa sababu umegusia swala la nyumbani. Ni kitu gani kilichokusukuma uende nyumbani kwangu wakati unajua mimi napatikana ofisini?
Nyumbani sasa. Nyumbani.
Naomba uniambie, wala hata usipatwe na wasiwasi na kigugumizi. Unajua mimi kuna vitu huwa sivielewi. Sasa biashara za ofisini, nyumbani unaenda kufanya nini? Na kwa nini upeleke usumbufu kwa mke wangu kipenzi? Na anakuambia sipo, unalazimisha kuongea naye. Unaongea naye nini hali ya kuwa unajua nilishakuzuiaga, huruhusiwi kwenda nyumbani kwangu bila kuwa na mtu ambaye uko naye, hasa Bwana Nshomile. Nikwambie kitu, Nshomile ndio mtu pekee ninayemwamini wewe uende naye nyumbani kwa mke wangu. Je, unalijua hilo?
Ni kweli bosi, ni kweli bosi, ni kweli bosi, usha kuniambiaga kwamba sitaki kwenda nyumbani kwako kama niko peke yangu. Ili niende nyumbani kwako lazima niwe na Nshomile, kwa sababu Nshomile ni mtu ambaye unamwamini. Lakini pia siruhusiwi kwenda nyumbani kwako bila sababu maalum. Bosi, kweli nakumbuka hilo usha kuniambia.
Sasa kama unalijua hilo, ni ujasiri gani uliokufanya uende nyumbani na usinikute, lakini bado ung'ang'anie kukaa na kuendelea kurefusha mazungumzo? Ulikuwa unahitaji kitu gani kwa Sofia wangu? Au umesahau kitu gani kwa Sofia wangu?
Bosi, hapana, hapana. Ngoja nikwambie kitu. Unajua nikwambie kwamba mwanamke usimwamini sana. Usiamini sana hawa wanawake. Hawa wanawake sio watu wazuri. Hawa wanawake ni wachonganishi tu siku zote. Yeye kama akakwambia maneno ya hapa na pale kwamba mimi sina nimeletea usumbufu, mimi niliuliza tu kwamba bosi Kazola yupo, akasema hayupo. Basi nikaa nimerudi, sikuongeza chochote kile, wala sikumlazimisha kwamba labda nikae wala nini. Kwa kweli niliuliza hilo tu, nilivyoona kwamba haupo nikaamua kurudi. Na nikwambie bosi, wanawake wana tabia kuridhika sana pale wanapoolewa na watu wenye nafasi. Wewe ni ndugu yangu kabisa. Wewe ni ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo usije ukanidharau na kunishusha kwa sababu ya wanawake. Wanawake sio wa kuamini. Ndio maana nakwambia kwamba mwanamke atabaki kuwa mwanamke tu hata ingekuwaje. Kwa hiyo usije ukamshusha mwanaume mwenzako kisa mwanamke tu wa nyumbani. Bosi, siwezi mimi kwenda kinyume na vile vitu ulivyoniambia. Na kuheshimu sana, lakini pia naheshimu sana ndoa yako. Lakini wanawake sio watu wazuri.
Aha. Kwa hiyo unataka kuniaminisha kwamba nisimwamini mke wangu kipenzi, mwanamke ambaye ninaishi naye, ananipikia chakula, ananipa chochote anachotaka, ananitunza, akiamua kuniua ananiua, akiamua kufanya chochote kibaya anakifanya, lakini kaamua kuyalea maisha yangu. Sasa unaniambia nisimwamini mwanamke wa namna hii, ananifanyia yote haya. Nikuamini wewe mwanaume, si ndio? Nikuamini wewe?
Kipenzi changu jamani, mwinga wangu, binti yangu mzuri kuliko wote jamani. Mashallah, umependeza, umependeza wewe, ona ulivyonenepa jamani.
Nilikuwa nimewamisi sana watoto wangu, nimeona nije niwaone. Yaani nilishindwa kabisa kukaa. Nikasema la, lazima nije niwaone jamani watoto wangu. Nilikuwa nimewakumbuka sana jamani. Jamani umependeza. Asante sana mama mkwe kipenzi, mzaa chema, furaha ya ndoa yetu. Mama, asante sana mama kuja kuniona. Yaani nimefurahi sana mamangu. Karibu sana mama. Tena umefika muda mwafaka, muda ambao niko mpweke, niko peke yangu. Mume wangu alikuwepo lakini amepata dharura, kenda ofisini mara moja. Muda si mrefu atarudi mama. Karibu sana mamangu. Jamani, nilikuwa nimekukumbuka we mama. Karibu tuketi, njoo tukae mamangu. Wala hata usijali binti yangu, nimekuja kuweka kambi hapa. Nitakaa siku 2 mfululizo. Yaani nitakaa nikipenda nikae chumbani, nikipenda sebreni, nikipenda kwenye makochi, nikipenda jamvini, ni mimi tu jamani. Unajua nilikuwa nimewakumbuka sana. Jamani mwali wangu, nakupenda sana jamani mwanangu. Yaani usiwe na hofu, nimekuja kwa ajili yako, nilikuwa nimekukumbuka sana. Asante sana mwenga wangu jamani.
Bicha usiku. Naitwa Afande Fred. Natokea kituo cha kati Ubungo. Tafadhali, nina kibali cha kuja kukukamata kwa kosa la kuchukua fedha kwenye kikundi kwa njia za utapeli na ukafanya ujanja wa kuweza kutoka kwenye mikono ya polisi kwa mfumo wa kujuana na askari ambaye alikuwepo zamu. Kwa hiyo naomba tuongozane nami pasina kutumia nguvu. Tuelekee kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi. Nakuomba sana mamangu.
Yamekuwa hayo tena ya kukamatana tena wakati kesi ishagaisha, au umeanza uonevu tu? Huu ni uonevu unaotaka kuendelea hapa? Inakuwaje lakini? Mbona mwanangu alishagalipa? Wewe hela mwanangu alishagailipa bana.
Mama, unataka nitumie nguvu? Unataka nikuforce? Unataka nivunje sheria? Nimekuheshimu kama mama yangu. Tafadhali, hapo ulipo naomba unyanyue mikono yako juu. Simama mara moja na utangulie mbele.
Hapana mwanangu, naenda, naenda mwanangu. Hivi wewe rafiki yangu ulikuwa wapi? Siku 3 haujaonekana kazini. Maskini, si ulikuwa wapi? Yaani unaonekana una wasiwasi wewe. Yaani nafikia hadi hatua sekretari anasema kama tumechoka kazi tuondoke. Hivi rafiki yangu, najua unanichukia kisa bosi. Tuachane na maisha ya bosi. Twende kwenye uhalisia wetu. Hivi unajua kazi hii tulivyoitafuta? Unajua kazi tumeipata kwa shida sana. Na unakumbuka hata masharti ya sekretari unayakumbuka. Lakini leo umesahau nini rafiki yangu? Kwa nini hauji kazini? Nini kilichokupata wewe? Mimi ni rafiki yako hata kama unanichukia. Tumetoka mbali sana. Hebu naomba uniambie. Kwanza haupo sawa, niambie. Usianze kumlaumu mtu kwa kosa usilolijua. Wewe unajua nilikuwa wapi? Haya, baadaye hata uniulize kwa utaratibu basi. Unafika tu ulikuwa wapi? Singeniuliza hata taratibu basi nikakuelewa. Oh, tuliipata kwa tabu, kwa hiyo mimi inanihusu. Aje kama mamangu alikuwa ni mgonjwa, hujui kama mamangu alikuwa anaumwa? Mama alikuwa anaumwa siku 3 yuko ICU, kalazwa. Haya, ningepata hapo muda mimi wa kwanza kutafuta mtu kumpa taarifa. Na kuuliza wewe. Halafu nimeshajua wewe ndio mchai wangu, wewe ndio unaniwangia. Kwa taarifa yako na kuahidi, subiri hii wiki uone. Hii wiki haiishi, nitakuwa nimepanda cheo na Boss Kazola atakuwa wangu. Boss Kazola atakuwa ni wa kwangu. Nimeshajua mbinu zako, pumbavu, mjinga mkubwa wewe, achana na maisha yangu. Rafiki yangu, yamekuwa hayo tena. Mimi nimekuja kwa vizuri tu. Nimekuja kukuambia, maana secretary alikuwa ananigombeza mimi. Alinigombeza sana wakati wewe haupo.
Lakini nashangaa eti mimi nimekuwa mchoyo wa maisha yako mimi? Basi karibu sana jamani, upande hivyo vyeo unavyotaka wewe. Si unataka kupanda cheo, karibu. Chukua boss Kazora, chukua chochote pale ofisini unachokitaka wewe. Ngoja tuone. Basi wewe endelea na maisha yako. Kwa taarifa yako, sisi tuna watu. Utaona hii wiki. Nakwambia utaona hii wiki ninavyomchukua Kazora wangu na ninavyopanda cheo. Chezea mganga wewe. Cheza na vitu vyote, usichezee dawa. Nimetoa mwili wangu, nimetoa mwili wangu ili niweze kupata hivi ninavyovitaka mimi. Unafikiria ni mchezo? Unafikiri naweza nikautoa mwili wangu tu sadaka bure bure? Sasa utajua, utajua nguvu ya dawa ilivyo. Mjinga mkubwa wewe.
Katunzi, wewe ndo chanzo cha mimi kuharibikiwa. Wewe ndo uliniponza. Wewe ndo umevuruga pesa yangu na ana wako. Sasa ngoja nikwambie kitu. Nahitaji pesa yangu. Nilikwambia nusu ya pesa niliyokupatia na ndo mpatia Ana, nahitaji. Naombeni pesa zangu. Siwezi kuishi maisha ya wakati pesa zangu mnazo nyie. Nasema siwezi, siwezi. Tatumia mbinu yoyote ile nihakikishe unaleta pesa yangu. La sivyo tutamalizana.
We vipi? Umechanganyikiwa au? Una matatizo gani? Unafikaje na kwanza kunisukuma kizembe kizembe hivyo? Sikia nikwambie, sikuogopi wala hunitishi. Fanya lolote unalolitaka. Sikuogopi, nakwambia sikuogopi, wala hupati pesa yoyote ile. Nilikupa misamiati michache, ulivyonijibu ukapata jibu lako. Sasa unataka nini tena? Kafie mbele huko mjinga wewe. Unachezea kazi wewe. Unarubuniwa na mapenzi wewe. Muone